Mheshimiwa Waziri, tukukaribishe katika mkoa wetu wa Arusha, lakini tukukaribishe sana katika wilaya ya Longido ambayo inaongozwa na mkuu wa wilaya Mheshimiwa Kali pamoja na mbunge ambaye ni naibu waziri wa madini ndugu yetu Mheshimiwa Kiruswa. Wilaya hii ni miongoni mwa wilaya ambazo zipo ndani ya mkoa wetu wa Arusha ambayo inadili na ufugaji kwa asilimia 95, na wilaya hii ina mifugo mingi, na wananchi unaowaona hapa kama ukiwatizama asilimia kubwa ni wafugaji. Lakini wananchi hawa wana ushirikiano mkubwa na serikali, na wananchi hawa wanatusaidia sana katika kuimarisha amani na usalama ndani ya wilaya hii ya Longido. Lakini tukushukuru wewe na tumshukuru Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kusaidia wafugaji waweze kupata chanjo ya mifugo katika taifa letu. Hongereni sana. Lakini Mheshimiwa Waziri, utufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais kwamba mkoa wa Arusha tumeipokea chanjo vizuri na wafugaji wetu wameipokea chanjo vizuri, na niwashukuru sana wafugaji. Wafugaji oye! Dr. Samia hoye! Baada ya shukurani hizo, tunatambua ufugaji ni moja ya jambo kubwa ambalo linasaidia kukuza uchumi wa taifa letu. Na niwaambie wafugaji, mkuu wa mkoa mimi ni mpya, lakini sio mpya kwenye kazi. Nimeshafanya kazi maeneo mengi na nimeshashirikiana na wafugaji katika wilaya ambazo nimepita, mpaka mkoa ambao nimetoka wa Simiyu ni miongoni mwa mikoa ambayo inaongoza kwa mifugo mingi hapa nchini. Niwahakikishie tu kwamba serikali ya mkoa itawapeni ushirikiano wa 100%. Hakuna mfugaji yoyote atakayeonelewa chini ya uongozi wangu kama mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa huu. Niwatie moyo, endeleeni kufuga, fugeni kwa wingi, na mifugo hii iweze kuja kuongeza pato la familia na pato la taifa. Twendeni tukafuge kisasa. Twendeni tukawaoneshe nchi nyingine kwamba Tanzania ni sehemu ya mifugo, tena mifugo iliyo bora. Mheshimiwa Waziri amekuja leo hapa, Mheshimiwa Ashatu Kijaji. Lengo lake kubwa ni kuja kuzindua chanjo ndani ya mkoa wetu wa Arusha. Na niwapongeze Wizara ya Mifugo, mpaka sasa wameshachanja mifugo ya kutosha, na tunaambiwa mpaka jioni watakuwa wamechanja takriban mifugo 3,000. Hili ni jambo la kupigiwa mfano, na Mheshimiwa Waziri, ni kuhakikishie maelekezo ambayo mtatuachia ndani ya mkoa huu tutakwenda kuyasimamia vizuri. Hakuna jambo la Wizara ya Mifugo litakalokwama ndani ya mkoa wa Arusha. Hawa wafugaji wanakupenda sana na ndio maana wamejitokeza kwa wingi. Naomba mjipigie makofi mengi. Mwisho, Mheshimiwa Waziri, kwa heshima na taadhima, utufikie salamu kwa Mheshimiwa Rais wetu. Mwambie wilaya ya Longido wanampenda Dr. Samia Suluhu Hassan. Na wilaya hii inatambua kazi kubwa Mheshimiwa Rais aliyoifanya, moja ya maendeleo, lakini katika sekta ya mifugo. Tunaomba salamu zetu zifike na umwambie kwamba Mheshimiwa Rais, sisi Oktoba mkoa wa Arusha na wilaya hii ya Longido tunaenda kufanya nini? Tunatiki, hatuna mambo mengi. Wananchi wa Longido wanataka maji, wanataka umeme, wanataka wafuge, wanataka malisho, wanataka amani na utulivu, sio jambo linginelo. Wanahitaji kuona watoto wao wakisoma shule, wakipata maendeleo, na maendeleo serikali ya awamu ya sita imefanya nini? Imeyaleta. Wajibu wetu mkubwa, tudumishe umoja, amani na mshikamano. Tusikubali vurugu ya aina yoyote ndani ya wilaya hii ya Longido. Twendeni tukalinde maeneo yetu. Mungu atubariki sana. Nia sauti hazijatoshea. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dr. Samia hoye! Hem, tunyanyue mikono juu kwa upendo namna hii. Nyanyua juu kabisa kabisa kabisa. Wamasai hoye! Wafugaji hoye! Dr. Ashatu hoye! Longido hoye! Arusha hoye! Dr. Samia hoye! Ndugu zangu, nafikiri tumemsikiliza Mheshimiwa Waziri, ameongea kwa kina. Mwenye masikio na afanye nini? Twendeni tukafanye ufugaji kuwa utajiri. Dhamira ya serikali, dhamira ya Dr. Samia Suluhu Hassan, dhamira ya Wizara ya Mifugo ni kuona mfugaji akipiga hatua kubwa ya kiuchumi. Hilo jambo liko mikononi mwenu. Niwaombe na mimi viongozi wetu wa serikali ngazi ya wilaya, kwa maana ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Kali, simamia maagizo ya Mheshimiwa Waziri ya kuhakikisha wafugaji hawa wanaenda kuchanja mifugo yao kikamilifu. Pale penye changamoto tuwasiliane na wizara, lakini chini ya uongozi wako mahiri hatuna wasiwasi.
Tunajua jambo hili litakamilika na dhamira njema ya Mheshimiwa Rais na Wizara ya Mifugo itakwenda kukamilika katika mkoa wetu wa Arusha.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wananchi wa Engikaret, ng'ara Samia ng'ara. Sisi sote ng'ara Longido ng'ara. Ng'ara ufugaji ng'ara. Nani kama Mama Samia? Hakuna. Nani kama mifugo yetu? Hakuna. Hakuna mbadala wa mifugo yetu, sio? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri wetu, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu aliyekujalia na akatujalia sisi sote tukakutana mahala hapa siku ya leo kwa ajili ya zoezi hili mahususi na la kihistoria katika mkoa wetu wa Arusha, wa wewe kuja kutuzindulia chanjo hii ya kitaifa ambayo ilizinduliwa na rais wetu hapo Bariadi pale Simiyu alipokuwa mkuu wetu mpya wa mkoa hapa, na sasa leo umekuja kufanya zoezi hili muhimu hapa Longido. Kwa niaba ya wananchi wa Longido, awali ya yote namshukuru Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jinsi anavyowajali, anavyowathamini na kuwatambua wafugaji ambao licha ya kwamba leo ametuletea hii chanjo, alishatangulia kumtuma waziri wa TAMISEMI kuhakikishia kwamba nyanda zao za malisho ziko salama na hazitaguswa ili waweze kufuga kwa tija. Mheshimiwa Waziri, chanjo hii ambayo imekuja kuzinduliwa kimkoa hapa Arusha, napenda kukujulisha kwamba imekuja kuzinduliwa hapa Longido, napenda kukujulisha kwamba umekuja pahala sahihi kwa sababu mbili kubwa. Moja, wilaya hii ya Longido ndio wilaya inayoongoza kwa wilaya nchini Tanzania za wafugaji wa kienyeji walioboresha mifugo. Sisi tulianza kuboresha mifugo zaidi ya miaka 30 iliyopita kwa kuchanganya zile ng'ombe tunazoziita kichwa cha mbuzi na mbegu bora ya Boran, baadaye tumeweka Sahiwal, tumekuja kuweka Simmental, na sasa hivi ukiona mifugo ile ambayo wafugaji wanafuga katika wilaya hii hakuna mfano wake sehemu nyingine, ni kwenye ranchi za taifa tu. Kwa hiyo kuja kuzindua hili zoezi hapa ni mahala sahihi, kwa sababu kwanza kuna wafugaji ambao wanajali sana ufugaji na wanapenda mifugo yao, na pia tumeshatoa elimu tangu rais wetu alipozindua hili zoezi kule Simiyu, tulishatoa elimu. Yuko mwenyekiti wa chama cha wafugaji wa wilaya Longido hapa, ndugu yetu Joseph Sadera, yule pale alipokuja tu kutoka kwenye ile zoezi alishazunguka na akawaitisha malaigwana ni kwa ajili ya kutoa elimu. Na hata mimi alinifuata nikamwahidi kwamba ndani ya wiki ijayo nitawaita tena ili kukoleza zoezi la kutoa elimu kuhusu chanjo hii. Napenda wafugaji wenzangu wajue kwamba chanjo hii inakwenda kuongezea mifugo yetu thamani. Inakwenda kuongezea thamani iweze kupata bei nzuri zaidi, kwa sababu mifugo hawa watakuwa wanatakikana kwenye soko la kimataifa. Kwa hiyo tusipuuze. Hakuna mfugo atakayeweza kushindanishwa tena na bei na wakwako ambaye umemchanja, ametambulika, ana alama. Wakija wanunuzi wa kimataifa wataangalia ng'ombe ambao wamechanjwa. Kwa hiyo hili ni zoezi muhimu sana. Jambo lingine ambalo ningependa kulisisitiza hapa, kwa sababu waziri wetu amesema mambo mengi mazuri. Napenda kwanza kumshukuru, maana alipokuja Longido kusalimia pale wilayani, tulipata fursa ya kuongea pia na viongozi pale. Mama yetu huyu amehakikisha kwamba ndani ya muda mfupi wale maafisa mifugo wote wanaotoa huduma kwenye kata ambao bado hawana pikipiki wote wanakwenda kupata pikipiki. Nakushukuru sana mama. Tulikuwa na upungufu wa pikipiki 12, zote zinakwenda kuletwa. Hilo ni jambo la msingi sana. Lakini pia jambo lingine la muhimu, ametambua kwamba mabwawa ni moja ya nyenzo muhimu ya kuhakikisha kwamba mifugo hawa wana afya. Kwa hiyo ameahidi na ataendelea kunisaidia kuhakikisha kwamba mabwawa yote yaliyojaa matope awamu kwa awamu yanaenda kukarabatiwa, tukianzia na bwawa la Lesingita na mabwawa mengine mapya ambayo tunaenda kuanzisha katika tarafa ya Ketumbeine, tarafa ya Ngarenaibo, tarafa zote ambazo zina mabwawa ambayo yanahitaji kufanyiwa kazi yanaenda kufanyiwa kazi. Na kwa sababu tuko kwenye kata ya Engikaret, wananchi wa Kiserian, lile bwawa lenu tayari lina fedha, lilikuwa na milioni 650. Ni swala tu la mkandarasi na yale maji kupungua ndio linasubiriwa lile bwawa liweze kufanyiwa ukarabati. Lakini hatuishii hapo. Mheshimiwa, mimi nafahamu bajeti yako ilipopitishwa ulikuwa na sehemu ya bajeti inayogusa hivi vitu vinavyoitwa mabanio. Mabanio hapa Longido hatujatosheka. Kata hii peke yake bado inahitaji mabanio mawili. Moja hapa Lolo Itikoshi na nyingine kule Kiserian. Lakini pia nitakupa orodha ya vijiji vyote ambavyo hawana vibanio ili mifugo hawa waweze kuchanjwa kwa ufanisi zaidi, maana sasa hivi mpaka waliofika hapa leo kuna waliotoka zaidi ya kilomita 15 kufuata hii chanjo hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, Nipende tu ya kumhakikishia mkuu wangu mpya wa mkoa kwamba wilaya hii ni moja ya wilaya ambazo hutapata shida kufanya kazi na wananchi wake. Tutakupa ushirikiano wote, na nafurahi kwamba unatambua kero zao ambazo ni zile ambazo tunaweza kuzimudu zenyewe na zile za msingi ambazo tuna haja kukuletea tutakuletea. Hawa wana shida ya mpaka pia hapa Engika na Oldonyo Sambu, lakini ni swala ambalo utalikuta ofisini na tuna mikakati sahihi ya kumaliza kama walivyo kule Monduli na Yangaruka. Lakini Mheshimiwa Waziri, nikuhakikishie tu kwamba zoezi hili tutalisimamia, na mimi kama mbunge wa jimbo hili kwa muda huu ambao bado nina dhamana hii, maana bado sisi tumepewa ridhaa ya kuendelea na kazi mpaka tarehe 2 mwezi ujao, tutalisimamia kwa dhati. Na wananchi hawa ni miongoni mwa kata zinazonitambua, sina shaka hawa ni wananchi ambao hata kura zikipigwa leo au kesho, mimi hapa ni 100% tu. Kwa hiyo kama nitarudi tena katika hii nafasi yangu ya ubunge, tuna mambo mengi ambayo tunakwenda kuendelea kuyafanya kuboresha hii sekta ya mifugo. Tunashukuru kwa zawadi ya mbegu ya ng'ombe bora. Ulituambia kwenye kikao cha ndani mmeleta zaidi ya madume 750, na ninaomba katika huo mgao usitusahau watu wa Longido. Umetuhakikishia kwamba yale maeneo ya serikali TALIRI nako pale utaangalia maeneo ya kuwapa wafugaji wetu nao waweze kufugia, wafuge kisasa. Mheshimiwa, kwa niaba ya wananchi hawa na hata wafugaji wote wa mkoa wa Arusha, manake hapa tunafanya leo kimkoa, naomba nikushukuru, naomba nimshukuru Mama Samia na nimhakikishie kwamba katika uchaguzi huo tunaoendea hatuna mbadala, tunakwenda kutiki Oktoba. Mama Samia, Mama Samia, Oktoba, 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 Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ng'ara Samia ng'ara. Ng'ara Shatu ng'ara. Ng'ara Kihongosi ng'ara. Ng'ara DC wetu ng'ara. Ng'ara Longido ng'ara. Ashe naleng. Asanteni sana.
Haya, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mpaka kule Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Niseme au niache? Longido mmetubariki sana. Tunawapenda. Tutawafanyieni kazi njema kama Mheshimiwa Rais alivyotuagiza. Sawa ndugu zangu? Hatutarajii vurugu ya aina yoyote. Sisi tunachotaka mifugo ikue, ipendeze, malisho yapatikane na maji yawepo, si ndio? Na waziri wetu si ndio huyu? Anatosha hatoshi? Ashatu oye! Dr. Samia oye! Iyake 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 olemi bele Kenya. Iyake iyake olemi bele iyake Samia, iyake Kiruswa, iyake Ashatu, olemi bele Kenya. Jamani, CCM oye! Tanzania oye!